Ni mara ngapi unapitia maisha magumu au wakati mgumu katika maisha na kuamua kukata tamaa kabisa kwenye ndoto zako, kwenye malengo yako, kwenye maisha yako? Hauna kazi, umeachishwa kazi, hauna pesa, hauna pakulala, hauna pakula, you're starving and you don't know what to do. It's hard. Usha apply kazi sehemu mbalimbali lakini hamna hata sehemu moja umeitwa. Usha invest muda, pesa tena nyingine ya kukopa katika biashara na biashara haijaenda kama ulivyotarajia, na walokukopa wanahitaji pesa zao. You're stressed out and you don't know what to do. It's hard. Life is hard and that's how it meant to be. And that's why in this video na share na wewe nini ufanye kutoka kwenye maisha magumu au wakati mgumu katika maisha yako. Coming up right after this. Welcome back to the channel. Asante sana kwa kuungana na mimi hapa na kujifunza kitu leo. So karibu sana, na in case kama ndo mara ya kwanza unasikia sauti hii, mimi ni Zahiri Gomelo. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe mawazo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa part ya mafanikio yako. So kama ni mgeni na uko interested na hilo, then consider subscribe na bonyeza kengele pembeni ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia kama utakuwa umeipenda hii video, like na usisahau kucomment. Mimi ni mmoja katika mtu ambaye naamini jinsi ambavyo unaweza kurespond kwenye moments ngumu katika maisha ndizo moments ambazo zinatafsiri wewe ni mtu aina gani. Pindi utapoweza kukuza uwezo wa kukabili maisha magumu au nyakati ngumu katika maisha, zitakufanya kuwa jasiri na kukukuza vizuri. Kama jinsi ambavyo msemo huu unavyosema, "Hard times are like washing machine. They twist, turn and knock us around, but in the end we come out cleaner, brighter and better than before." Na hivi ndivyo ambavyo unaweza kutoka kwenye maisha magumu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuwa positive. Kuwa na mawazo chanya, kuwa na maisha chanya ni sehemu kubwa sana ya kutoka kwenye maisha magumu au nyakati ngumu katika maisha, na hii ni muhimu sana. Hii inakusaidia kuwa kila gumu unalopitia unaliona kwa upande wa pili mwingine, kwa kuwa hata kama ni gumu lakini linawezekana. You see, hii inakufanya wewe kuendelea kutia juhudi zaidi na kufanya kazi kwa bidii kutoka kwenye gumu hili au kutoka kwenye wakati mgumu wa maisha ambao unaopitia, na hautokata tamaa. Lakini ukiwa negative, hii ni mbaya sana kwako, hautoweza kutatua matatizo yako na kutoka kwenye maisha magumu ambayo unayopitia. Kila gumu ambalo unalopitia, kila matatizo ambayo unakuwa unayapitia, unayaona ni negative, kwa upande mwingine ambao ni negative kiasi cha kwamba unakuwa unashindwa kuweza kutake action na kuweza kuyatatua, unaona kuwa hayawezekani kutatulika. Siku zote kuwa na mawazo chanya, hii itakukumbusha kuwa kuna mwanga mwisho wa shimo kubwa unaolipitia la maisha magumu, and you can make it through. Hapa sisemi kuwa kamwe hautoweza kuwa na siku mbaya au kuwa discouraged, kukatishwa tamaa au kudondosha machozi, hapana, ila nasema yote hayo ambayo unayapitia, stay positive, have faith and start moving forward. Kitu cha pili cha kufanya kutoka kwenye wakati mgumu wa maisha ni kuwa mbunifu. Kuna nyakati nyingi tu unashindwa kubadili hali jinsi ilivyo ya maisha ambayo unakuwa unayopitia, ila kuna muda mwingine kama ukifanya jambo kwa umakini na kwa ubunifu mkubwa zaidi, unaweza kubadilisha hali ya maisha yako na kuwa nzuri. Just take a step back and see the bigger picture. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, unapitia magumu kwenye biashara yako. Just take a step back na angalia ni sehemu gani ya biashara yako unaweza kuiongezea thamani na ubunifu mkubwa ambao utaweza kuvutia wateja wako tena na biashara yako kwenda vizuri. So ongeza thamani na ubunifu kwenye unachokifanya ambacho unapitia changamoto muda huu, itakusaidia wewe tena kuweza kutatua matatizo ambayo unapitia kwenye hiyo sekta ambayo ulipo au kwenye hayo matatizo ambayo unayopitia ili kuweza kutatua matatizo yako na kufanya uwezo wa kufikia mafanikio. Kitu cha tatu ni jifunze kwenye wakati mgumu uliopitia. John Maxwell anasema facing difficulties is inevitable. Learning from them is optional. Pindi unapojikuta upo kwenye wakati mgumu wa maisha, ni muda sahihi wa wewe kujifunza na kuangalia wapi ulipokosea. Siku zote lazima utaishia kujifunza kitu ambacho kitakusaidia kupata picha halisi ya nini unahitaji kufanya kuhakikisha hautorudia makosa tena. Hii ni njia rahisi ya kutoka kwenye wakati mgumu wa maisha. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kutoruhusu makosa tena, na hata kama ikitokea unajua ni jinsi gani unaweza kudili nayo. Kitu cha nne, jua ni nini unashukuru kuwa nacho. Kuna kitu kinaitwa gratitude. Hii ina maana ya kuonesha shukrani kwa mazuri uliokuwa nayo katika maisha. Instead ya kuwa focus kwenye negative, get clear what is it you are grateful for. Andika kila kitu katika maisha yako ambacho ushakuwa nacho Au ulichopitia. Hii itakupa nguvu ya kuona kama uliweza kustruggle na ukapata hayo ambayo unashukuru kuwa nayo, then hata hichi kipindi kigumu ambacho unachopitia cha maisha kitapita tu. Ukiwa na hii kitu cha kuwa grateful in all aspect of life ni kitu kizuri sana. The good you are grateful, the bad you are grateful. Ni rahisi hata kuona hayo ambayo unayopitia sasa hivi yataisha tu. Kitu cha tano, jua umetoka mbali sana. Kuna muda tunakuwa focused kuangalia mbele tunakuelekea kwenye future zetu, ila tunashindwa kuangalia ni wapi tumetoka, ni mambo mangapi tumefanikisha na kujipa pongezi. You started from zero to hero, from nobody to somebody, from nothing to something. So huo wakati mgumu ambao unaopitia muda huu isiwe sababu ya kuwa stuck, isiwe sababu ya kukata tamaa. You can do it. Ukijua umetoka mbali sana mpaka hapo ulipo, you have already make so much progress. Hii itakupa nguvu na kujiamini kuwa unaweza kuendelea kusukuma na kujiamini kuwa unaweza kufikia malengo yako na mafanikio yako, na kuna mwanga mkubwa mwisho wa shimo kubwa la maisha magumu ambayo unayopitia na mwanga ambao unaong'aa. So usikate tamaa. Kitu cha sita ambacho kitakusaidia kukutoa kwenye wakati mgumu wa maisha ni kuwa na watu sahihi ambao watakusaidia na kukushika mkono. Kuwa na watu sahihi ambao wamekuzunguka. Hii ni moja kati ya kitu muhimu kwako. Unapopitia magumu katika maisha, unahitaji watu ambao watakuonesha upendo, kukujali na kukuambia ukweli na kuwa na wewe muda wote. Unahitaji kuoneshwa upendo kwa sababu upendo kidogo unaweza kufanya siku mbaya kuwa nzuri na mwanga ung'aao. Unahitaji kuwa na mtu ambaye atakuambia ukweli, mtu ambaye atakuangalia macho kwa macho na kukuambia ukweli. Ukweli huo unaweza ukawa ndo msaada wewe kutoka kwenye kipindi kigumu unachopitia. Kitu cha saba cha kufanya kutoka kwenye wakati mgumu wa maisha ambao unaopitia ni samehe. Kama kuna mtu mwingine ambaye amekusababishia wewe kuingia au kupitia maisha magumu ambayo unaopitia, najua lazima utakuwa unamchukia, umemkasirikia na hata kutompenda tena. But what if instead you forgive the person? Vipi kama ukimsamehe huyo mtu na kukubali kile ambacho kimetokea? Hii itakufanya kutoweka tena chuki juu yake na utajisikia vizuri, because instead of focusing on negative feelings you have toward the person, you can focus on moving forward. Hauwezi kutoka kwenye kipindi kigumu kama mawazo yako yote ni kuhusiana na jinsi ambavyo ulivyoumizwa na mtu ambaye amekuingiza kwenye magumu unayoyapitia. Hii itakufanya au itafanya mambo kuwa magumu zaidi, au labda magumu ambayo unayopitia ni moja kwa moja yamesababishwa na wewe mwenyewe. Hata mimi pia nishaikuwa kwenye hiyo hali ambayo nilikaa nikawa najilaumu muda wote na sikuweza kujisamehe. I almost felt obligated to be hard on myself. The problem with that, it is only makes things worse. Utaanza kujichukia, utajisikia vibaya na kuwa na hasira na kuchanganyikiwa na kuwa hata utoweza kujiamini tena, na hii itakuwa ni hatari sana kwako. What you have to do is just to forgive yourself and forgive the person who made you to go through all that bad situation and move on.